Mtazamaji, tubadilishe gea kidogo, tuangazie swala hili ambapo chama cha ODM kimemtaka seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho Ijumaa ijayo, ambapo anatarajiwa kujitetea kuhusu wadhifa wake kama katibu mkuu.
Na chama hicho, mtazamaji, pia kimetoa notisi rasmi kwamba Sifuna aweze kuwasilisha majibu kwa maandishi ifikapo Jumatano, akieleza sababu za ni kwa nini hatua za kinidhamu zisichukuliwe dhidi yake. Vilevile kikionya kwamba kushindwa kutii maagizo hayo basi kunaweza kukisukuma chama hicho kuchukua hatua kwa hiari yake.
Na je, chuma cha Sifuna kimotoni?
Mugen Nambeka anaarifu.
ODM sasa imeorodhesha rasmi mashtaka matano ya utovu wa nidhamu dhidi ya katibu mkuu wake Edwin Sifuna kupitia barua iliyoandikwa na mwenyekiti Gladys Wanga. Kiini cha mashtaka hayo ni kile kinachotajwa kama kupingana na msimamo wa chama, ambapo ODM inamshutumu Sifuna kwa kudhoofisha mara kwa mara misimamo rasmi ya chama, hasa kupitia mahojiano ya vyombo vya habari kati ya Julai 2025 na Februari 2026, ambapo alitangaza kuwa makubaliano ya ODM na UDA hayapo tena.
I am not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policy makers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees.
Shtaka la pili linahusu kile chama kinachokitaja kama uhamasishaji wa kisiasa sambamba na usioidhinishwa. Sifuna anadaiwa kuanzisha na kushiriki katika shughuli chini ya mwavuli wa mpango wa Linda Mwananchi, akijihusisha na wadau wa kisiasa wa nje ya mipango rasmi ya chama, hatua ambayo ODM inasema ilivuruga mkakati wake pamoja na mshikamano wa ndani. Aidha, chama kinamshutumu Sifuna kwa kile kinachotajwa kama kutohudhuria mikutano ya chama, kikitaja kukosa kuhudhuria mikutano muhimu ikiwemo kikao cha kamati kuu cha tarehe 12 Januari pamoja na mikutano ya kamati kuu ya kitaifa mwezi Februari na Machi, mikutano iliyojadili masuala ambayo anadaiwa kuendelea kuyakosoa hadharani.
The SG is not there, does not attend meetings. Even recently he didn't attend, he didn't send apology. We cannot stop to wait for somebody, one person. The party is a club of members. We have almost 6 million members. We cannot wait for one to decide when they will be ready for us to move.
Notisi ya nidhamu sasa imeanzisha mchakato wa hatua mbili. Sifuna anatakiwa kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ndani ya siku 4, yaani kufikia tarehe 8 Aprili, na pia kufika mbele ya jopo la nidhamu lililoteuliwa na kamati kuu ya kitaifa tarehe 10 Aprili kwa usikilizwaji rasmi na uamuzi wa hatma yake.
Yaani mnataka kuniambia naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka 8 vile mnaniona hivi, and then I become the SG of mediocrity? Oburu, tafuta SG wako.
Haya yakijiri, mchambuzi wa masuala ya siasa Herman Manyora anahisi kuwa hatma ya Sifuna imeshaamuliwa.
They have decided that Sifuna must go. The sad bit is that it's not they. There is somebody behind them pushing them to do it.
Manyora pia ameangazia sababu za Sifuna kuendelea kusalia katika wadhifa wake licha ya dalili za kupoteza uungwaji mkono kutoka uongozi wa juu wa ODM.
In the Kenyan politics, and it happens elsewhere, you're also getting every passing day, the mistreatment that comes your way brings political capital by way of sympathy and so on and so forth. So he will wait. But ultimately, Sifuna will go, and I don't think you'll fight over ODM. In due course, it's a matter of time, ODM will be a small fish to Sifuna.
Sasa macho yote yanaelekezwa katika siku zijazo, huku ikibaki kuonekana iwapo Edwin Sifuna atanusurika au hatimaye ataondolewa katika nafasi yake.